Anza.
Okay. Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV.
Okay, Ivano, sijui kama umesikia hii maneno yenye inaendelea huku Qatar yenye watu like kuna watu wanataka kuja wengi hapa Qatar kwa sababu ya ile life wanaona watu wakipost kwa social media. Na kuna mtu hapa hivi anajiita Njau wa Qatar na kuna mtu ana con watu kupitia jina Njau wa Qatar. Sijui kama hiyo story umeisikia.
Hiyo story kuna watu kadhaa wenye wameni approach, lakini nilikuwa busy kidogo. Nasikia tu kwa umbali vile watu wanakoniwa na mtu anajiita Njau wa Qatar, lakini sio yeye, ni fake account.
Ya, habari yako Jackson, mi naitwa Masi, niko Saudi. Ni mimi tulikuwa tunaongea na Susan na ndiye amenipea hiyo namba. So Jau tulianzia hivi. Tulianzia pale Facebook mwanzo mwanzo kabisa. Kuna demu tulikuwa tunachangia huku Saudi, alikuwa mtoto wake ameaga Kenya, arudi Kenya azike mtoto wake na hakuwa na ticket. Naona sasa nikatafutana na Jau. Kutafutana na Jau akaniambia kama shida yenu ni ticket, naweza lipa hiyo ticket direct, alafu mkimaliza mchango mnirudishie dini pesa. Of which haikufanyika. Tulipata pesa, tulichanga kwa group, tukapata pesa na tukalipia msichana wetu akarudi Kenya, na nikaambia Jau tumesaidika na Mungu akubariki. Haya, niko na hizo message zote. So Jau akaniambia unaweza nipatia msichana wa waitress anahitajika Qatar na ni direct chap chap, anaweza travel date 27 December. Haya, nikamwambia ni sawa, naweza kukutafutia na nikafanya hivyo. Hasa Jau nikamuuliza uko na namba yako ya WhatsApp, badala tuchate hapa Facebook, si unipe namba yako ya WhatsApp. Akaniambia ni sawa, hata nitakutumia hiyo message. Akaniambia ni sawa, acha nikupe namba yenye ni ya WhatsApp yenye pia ni ya Kenya. Aliniambia hivyo, akaniambia sitakupea Qatar, nitakupea ni ya WhatsApp ni ya Kenya. Na ni kweli nikaweka kwa WhatsApp na nikaona ni Jau. Haya, si tukaanza mawasiliano pale na Jau pale WhatsApp, tukachat, nikampatia msichana, msichana wakaelewana, msichana akaniambia ameona ni ukweli, akatoa commission. Haya, huyu Jau akaniletea kijana anaitwa Vincent, akaniambia Vincent ni manager wangu Kenya na ndiye atakuwa wenye hawana passport ndiye atawasaidia kutafuta passport ndio wapate haraka haraka. So akaniconnect pia na manager wake anaitwa Vincent, niko na namba zao hapa. Si tukaendelea nikimtafutia watu mpaka saa hii Jau ameni block, pesa yenyewe za wenyewe amekula, na pale kwa nini yake kwa Facebook page yake ameanika hii namba alinipea ya Vincent ati ni mwizi. Sasa unaona ile kukoroga, Jau amekoroga watu, na saa hii aniongeleshi, wenye walituma pesa amewazimia simu hawaongeleshi. Sasa mimi watu wananidai pesa, sijui haki nifanye nini, sijui la kufanya. Hizo message zote kama unaweza taka naweza kukutumia. Jau tulikuwa tuna chat na yeye vizuri sana WhatsApp, kila kitu ilikuwa sawa, na mimi imagine nilikuwa nimemtrust. Imagine sikuwa nadhani anaweza kuwa kwa category ya conman. Haki. Kila kitu niko nayo, ukitaka namba, vile tulikuwa tuna chat na Jau akaniletea Vincent ati ni agent yake ndiye anampangia mambo ya watu kuingia Qatar, niko nazo. Akanihakikishia wamefanya na nani na Vincent 6 good years, so nisiogope. Naona nisiliogope tena. Yeye akaniambia hawezi kula pesa ya mtu, unaona, hawezi kula ati na maana, kisha na maana ndiye anaitisha commission kidogo ndio watu wasifinyiliwe sana, naona, na wanaweza toa half zingine wamalizie kwa kampuni, naona. Hakuna job, na nilijua hakuna job na pesa amekula wakati alikuwa amesema msichana mmoja ata travel date 28. Naona nikamuuliza bado safari iko, akaniambia Ati tuko na shida ya booking. Vile alianza hivyo nikajua tu huyu ni mkora mara moja. Unaona? Sasa mimi naona huyu Njau na huyu Vincent mwenye aliniletea ni mtu mmoja. Ni mtu mmoja, hii namba ni yake. Ndio ameenda pale kwa Facebook page yake akaanika, ndio hata ikionekana unajua astuki hata hiyo namba ikifungwa. Unaona? So saa hii juzi anajaribu kuniuliza, ni kama anajaribu kuniuliza nani huyu ulitumia pesa. Nikamuuliza, si uliniambia wewe unajua Vincent for 6 good years? Hakujibu, akanyamaza na mpaka hapo akaniblock.
Yeah, kwa sababu hiyo account ukiangalia vizuri guys, ukiangalia vizuri, si hiyo account sijaielewa vizuri venye ina work, lakini ukiangalia I don't know. Na hiyo account nimejaribu kuiangalia vizuri guys. Hiyo account inasema iko na 1 point something wakati ile original ya Njau iko na 11K. Ndiko unanipata?
Kabisa.
Lakini hiyo account fake ukiitafuta kwa mtandao hauipati. Ndiko unanipata?
Kabisa.
Hiyo account fake ukisearch wewe mwenyewe hutaipata. Ile account yenye inapatikana kwa mtandao ni ya Njau mwenyewe. Lakini hii fake lazima mtu akutumie link ndio uione.
We.
Lakini wewe ukisearch hutaiona. Lakini mtu akikutumia link, hiyo link ukiingia ndio unaiona. So kumaanisha hiyo account iko private na inatumiwa na watu wenye wanajua, yani mtu mwenye anakutumia hiyo link ni mtu mwenye anakujua. So ni ma advocates, yani ni kama advocates wa kuibia watu, unaona? Unani sijui kama ni kama account ilifunguliwa ikaekwa private.
Na already iko na 1 point.
Unajua ukiweka video private mtu hawezi ona, lakini ama uweke kitu yote private mtu hawezi ona, not unless utumie mtu link. Huyo mtu ndiye anaweza iona kwa sababu umemtumia link. Are you getting me guys? Mambo ya social media ni ngumu.
Yeah.
So guys, kuna huyu madamu ambaye ako Saudi Arabia ambaye ameweza kunireach out akaniambia, "Hey Jackson, mimi nimeibiwa na Njau.
Kabisa.
Na Njau ametukon tukiwa watu kadhaa na si mtu mmoja, unaona?" Nikamuuliza Njau alikukoni kivipi? Uko na namba ya Njau? Akaniambia hapana. Na sasa alikukona aje? Hata niko na evidence. Nikamuuliza evidence? Evidence inakaa aje? Akaniambia, kwanza akanitumia screenshot, akaniambia ndio hizo na pia M-Pesa. So guys, mimi nikashangaa nikasema hapana. Na voice note hana. Ushaimpigia simu? Hapana. Ni kwa nini nyinyi mna trust mtu kwa mtandao? Kwa sababu ati Njau alikuja kaandika pale kwa mtandao kuna kazi na ni agent na watu na ni kazi za haraka, na kwa sababu Njau ni jina kubwa na ni mtu anajulikana kwa hii mtandao kwa kutetea wanyonge na kuongelelea zile vitu ambazo Wakenya wanapitia Gulf, inakuwa ni virahisi mtu kuingia box. So after huyo dem kuniverifyia hiyo account, nikamwambia hapana, mbona hii picha yenye iko kwa nini kwa profile sio ile yenye iko kwa profile ya Njau? Hebu nitumie link ya hiyo Facebook yenye natumia. Ndio aliponitumia kuingia, nikakuta ni vitu tofauti, hata kama ana copy huku kwingine kwa huku kwingine kwa account ya Njau, but pande hiyo ingine ukiangalia si Njau. Juu account ya Njau ukiangalia Njau ako paka namba ya simu iko paka kwa account ya Njau, namba yake ya simu. Ukienda pale kwa account ya Njau, the original Njau wa Qatar, ako na namba ya simu ya Qatar, lakini hii ingine fake, kila kitu iko private. So tukifika hapo ndio nikamwambia hapana, juu mimi itabidi niongee na Njau, na nikamwongea na Njau, na baada ya kuongea na Njau mimi mwenyewe nilimuongelesha, nikampigia simu na tukaongea, nikamuuliza maswali na akaniambia hata hizo vitu naniambia hata sijui. Nikamwambia kuna jamaa fulani hapa hivi anajifanya ati wewe ati, na pia vile vile anapeana namba akisema ya kwamba simu yake iko na shida, tuma kwa huyu ni agent mwenye ako Kenya, kwanza itakuwa rahisi yeye kukuleta kwa sababu yeye ana coordinate na yeye akiwa Kenya, unaona? So wewe unatuma do na ukishatuma do anakublock.
So mimi nikamwambia hiyo kitu haiko, na baada ya kupigia Njau, Njau aliniambia hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo, na kama kuna mtu yote ameibiwa pesa mpatie namba yangu tuweze kuongea na yeye na tuweze kujua ni nini kuli happen. So huyo msichana mi nikampatia namba na wakaongea na Njau, na yenyewe baada ya kuulizwa maswali na Njau ndio akaniambia yenyewe, Jackson, vile ulikuwa unaniambia ni ukweli, mwenye alitukon sio Njau. Juu hata namba yenye umenitumia kuna wakati nishaitumiwangwa na mtu na nikachatingi na hiyo namba na nikamuulizanga kama mtu fulani anamjua, akasema hapana, but yeye ndiye alikuwa ignorance, hakuonanga hiyo namba, hakuonanga hiyo message. Juu kama angeonanga hiyo message, hizi pesa zenye wamepoteza hawangewahi poteza. So ndio kwa maana tuko hapa tuongee na nyinyi wa Kenya wenye mnatafuta job sasa hivi. Tuko wakati mgumu sana. Huu ndio wakati wenye wezi wamekuwa wengi. Saa hii waporaji ni wengi, kila mtu hata mwenye anakujua sasa hivi my friend anakuibia, anakuibia. Ndio kwa maana tuko hapa tuongelelee story, ama ni aje Ivano?
Yeah, so guys, tukimalizia, watu wengi wamekoniwa. Kuna watu wengi wako Saudi Arabia wako na dreams ya kufanya kazi maybe Qatar na Dubai ama Kuwait. So hao watu unapata without even doing due diligence, wanapatana na wakora wengi hapa kwa social media. Like ukienda kwa Facebook utafute Mvalley Recruitment Agency, utapata kwako na Facebook page mingi na zote ziko na watu. Ama maybe utafute Forbes Global, utapata wako na ma Facebook mob. So wewe bila kufanya utafiti utachukua tu any kinamba, utaanza kuchat mtu na huyo mtu maybe hata haujui haumjui, na hapo ndio utakoniwa because I think I have several people wenye wamekoniwa in the name of wanapelekwa Dubai sana sana, wenye niko na wao wanasema wanapelekwa Dubai. Hata mimi ile kitu kuna mmoja nimempata, lakini she was lucky, alikuwa dem kwa sababu yeye alirudisha hizo do. I wish angezirudisha juu nilimpigia tu simu nikamwambia, lo, mi nataka uniconnect na kazi ya Dubai yaki, nilikuwa Saudi Arabia, naweza fanya kazi yoyote bora ikuwe ya commission. So aliniambia tupatane mahali fulani. So ule mwenye alikuwa amekoniwa nikaenda na yeye tu chini ya maji, kwenda na yeye chini ya maji. Imagine Jackson alikuwa amekoniwa 30,000, alafu huyo dem anakatalia nini passport yake. Na mimi nilikuwa na kazini yangu, kazini yangu ni askari. So tukaenda na yeye, mi nikajifanya ndo nataka kazi na huyo akajifanya ni brother yangu. Si tukaenda. Huyo dem sasa after tumemeet na yeye akatufuata kidogo kidogo, si unajua hiyo nini, mpaka tukaenda mahali. Ndio sasa tukampigia simu tukamwambia akuje. Ndio sasa tukamwambia unajua huyu dem. Ndio sasa brother yangu, kazini yangu akatoa pingu, akamuuliza passport ya huyu iko wapi, pesa zake ziko wapi. Ilibidi apatiane Jackson, ilibidi arudishie huyo dem hizo pesa na passport. Wanakoniwa wengi sana, sio hata wanakoniwa sana. Na unapata imagine Jackson, mtu akienda kupeana hiyo commission, hata kutafuta akuulize kama hii kazi, kama hawa watu ni wa ukweli, ni watu genuine, atakuja akuambie wakati ambao washakoniwa. Imagine, sijui hawa watu wako hivyo kwa nini? Na mimi nikasema kama kweli unataka kazi ya commission na umepata genuine agency, kuja ututafute mimi ama Jackson ama Riziki ama Jau wa Qatar ama Coach Patrico, umwambie akufanyie hiyo research ya hiyo ofisi, akwambie ni genuine ama sio genuine. Juu hakuna vile utakuja hapa uniambie, juu mimi nitakwambia sitafanya hiyo kazi bure. My friend, utanilipa kufuatilia kesi yako kwenda ndio urudishiwe pesa zako na passport yako. Juu mimi mwenyewe nitakuwa nimechukua lawyer na lawyer lazima nimlipe. Mi nakuanga na malawyers wangu na lazima niwalipe. Aya, kazini yangu nitakuwa nimemwambia nitamlipa, si eti ataacha kazi bure.
So mimi mtu akienda kupeana pesa, before upeane pesa afadhali unitafute. Juu hiyo nayo sitakuitisha kitu, nitakusaidia. Lakini after umeshapeana pesa, mimi mwenyewe nakuanga na malawyers wangu. Lawyers wangu lazima niwalipe na so you just be very careful. Kama ni kazi ya commission, please do due diligence. Na mi niliwaambianga tu agency moja Kenya yenye iko genuine kabisa ni Mvalley Recruitment Agency ya Madam Esther, iko Westland. Na don't be lazy, ukuje uanze kuniuliza maswali sijui nini. Enda kwa Google tafuta Mvalley Recruitment Agency, iko Westland Mpaka Road, iko Maisonet sijui building. Enda mpaka huko, usikuwa mlezi uwapigie simu. Enda mpaka huko wakuambie ni kazi gani zenye wako nazo. Actually hata hao watu hawatakuitisha commission, hawaitishangi commission. So mimi nimewachanua. Yes, Jackson, sijui kama uko tutamalizia hapo.
Yes guys, so mmeweza kusikia na kama kawaida guys, tutaweza kumalizia na hiyo voice note muweze kusikia kama vile huyo msichana alikuwa anajielezea. So from there, from the words zenye ana articulate pale, muweze kulearn kitu hapo na muweze kujua na muweze kusikia vile kuli happen. Ndio msiwachwe nyuma guys, mkae mkiwa careful guys. Yes. Sisi tutaendelea kuwapasha sisi kama Team Gulf, Team Strong. Please guys, don't forget to leave a comment. Don't forget to like the video. Tafadhali, and don't forget to subscribe. Subscribe to the Ivano TV, subscribe to Jackson 254 TV, and we will appreciate your support. Thank you so much. Until next time, God bless you. Bye bye.
Bye bye.